Ni Mashujaa Football Club dhidi ya KMC Football Club siku ya kesho katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika. Niko hapa na msemaji wa klabu ya Mashujaa Steven Ndorobo akienda kuzungumzia maandalizi ya klabu yao kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa raundi ya 28. Bwana Ndorobo, mambo vipi?
Bana poa mzee.
Ya mchezo wa kesho raundi ya 29 dhidi ya KMC Football Club, pengine mnauelekea kwa namna gani mkiwa mna morali kwa asilimia kubwa mara baada ya kumkanda Fountain Gate kwa siku ya juzi hapa?
Tuna kampeni yetu inasema kataa playoff. Kataa playoff maana yake ni nini? Tumejaribu kutazama msimamo tukagundua kabisa tukipoteza michezo miwili ya mwisho tunaweza tukajikuta tunakwenda kucheza playoff, na hii michezo inachezwa kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kampeni yetu ni kuhakikisha kwamba hatwendi kupoteza michezo yetu miwili ya nyumbani, na uzuri kwenye uwanja wa Lake Tanganyika always hatujawahi kupoteza mchezo. Kwa msimu huu tumepoteza michezo miwili tu dhidi ya Simba na Yanga. Tuna KMC then atafuata Prison, ambazo timu zote ziko kwenye hali mbaya. Ukijaribu kuangalia hawa wote, hii ndiyo michezo migumu kuliko michezo yote ambayo tumewahi kucheza kwenye ligi kuu. Yaani tangu ligi inaanza, hii michezo miwili iliyosalia ndio michezo migumu kuliko mchezo wowote ambao tumewahi kucheza kutokana na mazingira. KMC kashuka, hana cha kupoteza. Prison yuko anapambana atoke kule chini walau acheze playoff au ajinasue asicheze playoff. Kwa kama kuna michezo migumu ambayo tumewahi kucheza sisi, achana na mingine yote unajua wewe, michezo migumu ni hii miwili dhidi ya KMC na dhidi ya Tanzania Prison. Kesho tunaanza na KMC pale Lake Tanganyika. Tunachotakiwa kuhakikisha ni kwamba tunakwenda kupata alama tatu muhimu.
Sawa, Ndorobo, ushindi wa Fountain Gate umewaongezea morali gani kuelekea mchezo wa kesho mara baada ya kutoka katika nyakati ngumu za sare na kipigo?
Sisi always huwa tuna morali. Always huwa tuna morali. Ni vile tu kwamba matokeo yanakuwa hayako upande wetu, lakini siku zote sisi huwa tunakuwa tuna morali kwa sababu tunajua nini ambacho tunakwenda kukifanya. Tofauti ni kwamba pamoja na kwamba tunaweza tukawa tuna morali, huwa tupate kile ambacho tunachokistahili kulingana na namna ambavyo tumecheza. So always sisi huwa tuna morali na baada ya ushindi naweza nikasema ni imeongezeka mara 30,000 kwa sababu kila mchezaji meno 30 na nje mbili. Kwa hiyo kila mtu anafurahia ule ushindi, lakini tumeshausahau. Hivi sasa tunatazama zaidi mchezo dhidi ya KMC.
Sawa, Watanganyika wanawaambia nini kuelekea mchezo wa kesho na mechi mbili ambazo zimesalia ambazo Mashujaa mtakuwa katika uwanja wa nyumbani? Ile jehanamu itaendelea kwenye hizi mechi mbili.
Kesho michezo yote inapigwa muda mmoja. Hiyo michezo yote itachezwa saa 10 na kwenye TV itaonyesha karibia michezo yote. Tunajua timu zao pendwa na zenyewe zitakuwa zinacheza, lakini ni maombi yangu kwa wakati huu kuhakikisha kwamba tunakwenda kushinda mechi. Ni maombi yangu kwa Watanganyika kuhakikisha wanafika uwanjani tuweze kufanya vizuri, na hicho ndo ambacho tunachokihitaji. Kwa hiyo huu ni wakati wa kuipambania timu, sio wakati wa kulaumiana. Huu ni wakati wa kuhakikisha kwamba Mashujaa inamaliza mechi zake mbili kwa ushindi na tunaendelea kubaki kwenye ligi
No playoff.
kama kawaida. Hatukataa playoff. Hicho ndio ambacho naweza kuambia. Na kuna taarifa njema inakuja mpaka leo jioni tutawaambia. Tutawaambia. Sitaki nitoe siri, ila kuna vitu tunavifuatilia, kuna surprise tutaitoa kwenye michezo miwili.
Kwa mashabiki wa Tanganyika.
Yes, kwa mashabiki. Yes, kwa mashabiki. Kuelekea michezo miwili ya mwisho kuna kitu tunakwenda kukifanya. Tutawatangazia mpaka kufikia jioni ya leo, nitawaambia nini ambacho tunakwenda kukifanya.
Kocha Julio anasemaje kuelekea mchezo dhidi ya KMC miongoni mwa timu yake ambayo ameshawahi kuifanyia kazi?
Anajiamini na anajua anakwenda kushinda mechi. Kwa hiyo huwa hana cha kuzungumza zaidi ya kwamba tunakwenda kushinda mechi na tunajiandaa tuweze kwenda kushinda mchezo. Hivyo tu.
Bwana, shukran sana.
Poa mzee.